Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vizuri ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa Simulizi na AckoStory. Ni sisi tena Simulizi na AckoStory tunakuletea kisa kizuri kabisa cha msichana anayeitwa Patricia. Kisa hiki kinakwenda kwa jina la BHUJU. Simulizi na AckoStory inapatikana YouTube, search Simulizi na AckoStory. Unaweza ukafuatilia pia simulizi nyingine ambazo tayari zimeshawekwa hewani. Zipo kwa ajili yako wewe ndugu msikilizaji, hazipo kwa ajili ya mtu mwingine, ni wewe. Basi bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, utakuwa nami Madam Grace katika kisa hiki cha BHUJU. Tutakwenda kuona mengi. Karibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho upate burudani. Naitwa Patricia, lakini dunia ilinijua kama BHUJU, jina ambalo halikutokana na ukoo wangu, bali maisha ambayo nilikuwa ninayaishi. Nilikuwa msichana ambaye sikuwahi kuamini kabisa kwenye mapenzi ya kawaida. Kwa mtizamo wangu, mapenzi bila pesa ni mateso. Nilikuwa na rafiki yangu aliyekuwa anaitwa Fatma. Yeye aliwahi kuniambia kuwa BHUJU, si kila mtu mwenye pesa anakupenda. Lakini mimi nilishaamini katika pesa. Nikamwambia, si kila anayekupenda anaweza kukulisha. Nilisema kile ambacho nilikuwa nakiamini akilini mwangu. Mimi nilikuwa naangalia pesa zaidi. Na hapo ndipo tofauti zetu zilipoanza. Yeye aliamini moyo zaidi, lakini mimi niliamini fedha kuliko moyo. Nilikuwa na sura nzuri sana. Nilikuwa na mwili uliokuwa unavutia. Umbo langu lilikuwa zuri zuri sana. Na zaidi ya yote nilijua thamani yangu, nilijua kujitunza. Ndio mwanzo wa kila kitu unapoanzia hapo. Ukishajua thamani, kujitunza, kujiweka vizuri, kuvaa, kupendeza, umemaliza. Wanaume wengi walinitafuta na kunihitaji, lakini nilikuwa na kipimo kimoja tu. Akaunti yake inazungumza nini? Inaongea lugha gani? Pesa ndo kitu cha kwanza ambacho nilikuwa ninamjaji mwanaume. Mwanaume maskini nilikuwa naona kama mzigo kwa shingo. Nilikuwa naona mzigo mzito tena umenilemea kwenye mabega. Siwezi kabisa. Njoo na pesa. Zungumza. Akaunti yako inasema nini? Mimi nilikuwa sipo kama wasichana wengine kwamba niangalie huyu sijui mwanaume mrefu amekuwa mweusi sijui nani. Hapana. Akaunti yako inaongea nini? Niliendelea kuwakataa wanaume mbalimbali, na nilimwambia rafiki yangu kuhusu wale wanaume waliokuwa wananifuata, tena wasio na pesa, kapuku, alo, vilikuwa sio vitu vyangu kabisa. Nilikuwa naona hawana future kabisa. Nitapata nini hapa? Yaani nilikuwa naona wamejaa stress, wananukia fedheha, wananukia shida. Walikuwa hawana kitu cha kunishawishi kabisa. Na hapo ndipo nilianza kujijenga kama kile kitu wanachokiita gold digger. Sikuwa na aibu nayo kwa sababu nilikuwa nachagua maisha mazuri. Nilikuwa nataka vitu vizuri na si vinginevyo. Ilikuwa ni usiku mmoja, usiku wa sherehe kubwa sana pale mjini. Mziki ulikuwa unapiga kwa sauti kubwa na watu walikuwa wanacheka na kufurahi. Na mimi nilikuwa katikati ya kila kitu. Nilivaa gauni jeusi lililonibana, lililonifanya kila mtu anitizame mimi, aniangalie. Ukizingatia shape 10 over 10. Nilikuwa niko pale kati, mtoto wa kike. Na hapo ndipo nilipoona mkaka mmoja akinitizama. Alikuwa amesimama pembeni. Alikuwa amevaa suti nyeusi safi kabisa. Alionekana smart sana. Saa yake iling'aa kwa mwanga wa taa za macho yake. Yaani alikuwa anaonekana vizuri kuliko kitu kingine. Alikuwa ametulia na alikuwa na utulivu usiokuwa wa kawaida. Yaani siwezi kumuelezea zaidi, lakini utulivu wake ulikuwa wa ajabu sana. Hakuwa na majivuno, hakuwa akijionyesha, lakini vitu vilikuwa vinazungumza. Vitu vilikuwa vinapiga kelele. Nikimtizama tu, huyu ana pesa. Nilijisemea kwa kumtizama tu. Wakati mwingine pesa huwaga inaongea bila kuongeleshwa. Mtu ukimwona hivi unajua huyu hela anayo, pesa anayo, anamiliki sasampa. Alinisogelea pole pole. Samahani, naweza kuungana na wewe?
Nilimtizama. Oh, wow. Karibu. Nilimkaribisha kwa tabasamu zito sana. Alikuwa ananukia. Alionekana tu ana pesa. Mtu ananukia. Wewe, alikuwa tu anaonekana ana pesa. Naitwa Kretas. Jina lake lilikaa kichwani mwangu mara moja, kama mziki uliokuwa unasikika pale. Yaani kiasi kwamba kama ninaweza labda kufuatilia mziki fulani na kuukalili, basi jina lake liliingia moja kwa moja ndani ya kichwa changu. Naitwa Patricia, lakini unaweza tu kuniita BHUJU. Alitabasamu kidogo. Ile tu kutabasamu. Alikuwa ni mtu anayejua thamani yake. Mtu ananukia pesa. Oh, nilikuwa ninahisi kuchanganyikiwa. Akaniambia, BHUJU jina zuri sana. Alilisifia jina langu. Dakika chache zile tulizokuwa tuko pale ziligeuka saa. Saa zikageuka, ikawa ni usiku mzima. Alikuwa tofauti sana. Hakujaribu sana kunivutia, lakini alinivutia zaidi ya wote. Kuanzia siku hiyo maisha yangu yalibadilika. Mimi BHUJU, maisha yangu yalibadilika. Simu zilianza kuita, meseji zisizoisha, zawadi zisizoelezeka. Oh, ni mwanzo wa kitu kingine. Na siku moja aliniletea pochi ya gharama sana. Nakumbuka siku hiyo niliwaringishia sana wale rafiki zangu ambao waliamini mapenzi sio pesa tu. Niliwaringishia sana ile siku. Wakanitazama nikiwa nazungumza naye. Yaani nilikuwa nipo kwenye hali fulani hivi. Nikamwambia, nikamuuliza, hii ni yangu? Kwa nini umenizawadia pochi ya gharama hivi? Akaniambia, kwa sababu wewe ni mshindi kati ya wote. Nikacheka. Lakini ndani yangu nilisema nimefanikiwa. Yes, nimefanikiwa. Rafiki zangu walibaki kushangaa tu. Na Fatma akaniuliza, BHUJU, hii imekuwa haraka sana. Ha? Hii ndiyo bahati. Endelea na kile unachokiamini. Sikujua kama ndo ilikuwa ndo mwanzo wa somo ambalo lingevunja kila kitu nilichokiamini. Sikujua. Haikuchukua muda mrefu sana. Kretas akaniambia, nataka kukuoa. Nilinyamaza kwa sekundi chache, lakini jibu lilikuwa tayari ndani ya moyo wangu. Ndiyo. Nikawaambia rafiki zangu kwa kuwaringishia sana ile siku. Niliwatambia mno. Niliwaambia wao waendelee tu kuwasubiri hao wanaosubiri ili waje kuwachelewesha kwenye hatima zao. Mimi nimeshatoboa. Mimi nimeshavuka huko. Nilisema vile, na baada ya miezi michache ndoa ilifanyika kwa haraka na ilikuwa ya kifahari sana. Yaani niliona kama nilikuwa naenda kutesti migodini, lakini sasa ndo mimi nimeenda na bahati zangu madini hayo. Sijatumia nguvu nyingi. Ndoa imekuwa ya kifahari, ndoa imekuwa nzuri sana. Watu waliongea sana kuhusu ile ndoa yangu. Mitandao ililipuka, yani ikazungumza, vitu vilikuwa vya moto, yalikuwa tu mambo juu ya mambo. Na yale mambo mimi ndo nilikuwa nayapenda. Nitoboe, nijulikane, nionekane na mwanaume mwenye pesa, mambo ya kifahari na vitu vingine vya hapa na pale. Nilikuwa kile nilichokitamani kuwa mke wa tajiri kimeshatimia sasa. Lakini hakuna aliyekuwa anaona ndani ya ile nyumba kulikuwa kunaendelea nini. Wanakuambia nyumba ina siri nyingi sana. Basi na mimi nyumba yangu nadhani kama tulipitia hayo. Siku tu ya kwanza niligundua ukimya. Siku ya pili nilihisi umbali. Utofauti ulianzia hapo. Wiki moja ikapita, nilianza kujiuliza maswali. Mwanaume yule yule, lakini si yule niliyemjua. Hakukuwa na mapenzi kama yale ya mwanzo. Muda na hisia za kuwa na mimi wakati wote hazikuwepo. Kulikuwa na ukuta kana kwamba ni ukuta wa Babeli. Ukuta uliosimamishwa. Ukuta imara.
Na usiku mmoja nilijaribu kumkaribia. Nilijaribu kumkaribia kama mke wake. Alinisukuma pole pole. Akageuka upande mwingine. Moyo wangu ukavunjika kimya kimya. Cletus, kuna nini? Huh? Nilimuuliza kwa sauti ya upole sana. Alikaa kimya, hakunijibu chochote siku hiyo. Na hapo ndipo nilianza kuelewa, nimeolewa na mtu nisiyemjua. Nimeolewa na mtu ambaye nilikuwa sijamfahamu vizuri. Kitu nilichokuwa nawaza pekee ni pesa. Nimezipata sasa. Siku moja nilifungua drawer yake, nikakutana na dawa nyingi sana. Zile dawa zikiwekwa kana kwamba zimefichwa. Mikono yangu ilianza kutetemeka. Ndani yangu sauti ilisema, hii ndiyo ile nguvu uliyokuwa unajivunia? Oh, nguvu ya pesa. Na hapo ndipo nilipoanza kugundua kuwa Cletus hakuwa mzima. Ndoa inakosa kitu muhimu sana. Yeye sio mzima. Siku zilizofuata zilikuwa tofauti na nilivyotarajia. Nilikuwa ndani ya nyumba kubwa, nzuri na ya kifahari. Lakini kwa namna fulani nilihisi mpweke kuliko hata kuishi jalalani. Yaani nilikuwa najihisi mpweke sana. Na asubuhi moja niliamka mapema sana. Nilivaa vizuri kama zamani. Nilitaka kumvutia. Nilipofika sebleni, Cletus alikuwa tayari amekaa. Ameshika simu yake tu kama kawaida. Hata kuniangalia, hakuniangalia. Hakutaka kuniona. Mimi basi kwa sauti ya taratibu, habari za asubuhi mume wangu. Alijibu bila hata kuinua macho. Nzuri. Baada ya hapo ukimya ulitawala tena. Nilikaa karibu naye nikingoja labda ataweka simu chini, lakini hata hakuweka. Alikuwa ndo kwanza anaendelea kuwa busy. Dakika zilipita. Hakuna kilichobadilika zaidi ya ukimya mkubwa. Kana kwamba nimekaa peke yangu, kumbe nimekaa na mtu mwingine. Ndani yangu nilianza kuhisi kitu nisichokielewa kabisa. Huyu ndiye mwanaume niliyekuwa niko naye kwenye penzi zito hapo awali? Aliyekuwa haachi kunipigia simu kila saa, akiongea, akijitamba, akiniahidi mambo mengi sana maishani. Ni huyu kweli? Au nimeingia wapi mimi BHUJU? Oh, niko wapi? Mbona kama niko kuzimu ambayo imechangamka fulani hivi sielewi. Nilijiuliza sana ile siku, lakini sikupata majibu. Na ile siku jioni niliamua kubadilisha hali. Nilipika chakula chake anachokipenda. Nilivaa gauni lililomvutia sana kipindi kile cha uchumba. Nikapaka manukato aliyoyapenda. Nikasimama mbele ya kioo nikajitazama. Mimi moyoni nikasema, hakuna mwanaume atakayenikataa hivi. Yaani hachomoki huyu tajiri. Nimependeza, nimebaruza. Hakuna mtu atachomoka. Lakini kilichonishangaza zaidi, aliporudi nyumbani, alinitazama kwa sekunde chache tu na kuendelea na mambo yake. As if hajaona kitu cha ajabu. Yaani unajua mtu aliyefanya maandalizi kwa ajili ya jambo fulani anaonekana tu, lakini unatizamwa kama nyanya ambazo zimekosa wateja. Sikuweza kumuelewa kwamba hana hisia na mimi au ndivyo alivyo, sikuelewa kabisa. Lakini baada ya muda kupita akaamua kuniongelesha tena siku hiyo. Akaniuliza tu swali, umechoka? Swali lake lilikuwa la kawaida sana. Lilikuwa la kawaida sana, lakini kwa nini aniulize namna ile? Na kwa muda ule nilikuwa tu mimi najiandaa kwa ajili yake. Nilikuwa tu nafanya nijitahidi walau hata nimshawishi. Kwa hiyo sikumind sana kuhusu lile swali. Nikamwambia nimekutayarishia chakula mume wangu. Kweli alinisikia, akaenda mezani na akala chakula changu. Nikajua sasa kila kitu kinaanza kwenda kufanikiwa. Na baada ya hapo bila kusema chochote, Hakuna pongezi, hakuna tabasamu, hakuna hisia. Aliondoka. Nilikaa pale nikimwangalia mwanaume niliyempenda akiwa kama mgeni nyumbani kwangu. Ya, sawa, ni nyumbani kwake, lakini pale nimeshakuwa mke wa ndoa, ni nyumbani kwangu pia. Yaani ni kama mgeni, hana shangwe. Na usiku ule nilijaribu tena. Nilimsogelea kitandani, nikamshika mikono yake. Alitikisika kidogo kama mtu aliyeshtushwa na kitu. Mimi kwa sauti ya chini, Cletus mume wangu. Alinyamaza kimya. Nikajaribu kumvuta karibu, lakini aliniondoa pole pole, sio kwa hasira, sio kwa nguvu, lakini aliniondoa. Na kitu kibaya zaidi, kutokujali kile ambacho mimi nataka, hajali. Aligeuka upande mwingine. Machozi yalianza kunitoka kimya kimya. Kwa mara ya kwanza nilihisi kushindwa kama mwanamke. Mimi mwanamke niliyekuwa nikiitwa Patricia mpaka nikaitwa BHUJU, leo hii nilihisi kushindwa. Nikaanza kukumbuka maneno ya rafiki zangu. Kila nikikutana nao na watambia, lakini ninayoyaishi nyumbani kwangu yalikuwa yanatisha zaidi sana. Unajua kuna muda tu mtu unaamua kuwa na nyuso ya furaha ukiwa na watu wengine, lakini ukikaa peke yako una maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Ni zaidi ya kuchomwa mshale moyoni, si mshale tu, mkuki. Lakini siku huwa hazigandi. Siku zilipita na hali haikubadilika. Iliendelea kuwa vile vile. Nilianza kujilaumu. Labda mimi si mzuri vya kutosha kwake. Labda kuna mwanamke mwingine mwenye hisia naye zaidi ya mimi. Labda nimekosea mahali. Niliongea mengi siku hiyo. Sikuamini kile nilichokuwa ninakiona. Sikuamini. Kwa nini? Ninajitahidi kwenye kila hali. Napika, nafanya wajibu, lakini bado. Bado. Na ile siku sikuamini pia nilichokikuta. Ndipo nilipoendelea kujiona mjinga mbele ya rafiki zangu. Nilitamani kuwaambia, lakini nilihisi aibu sana. Nawezaje? Mtu niliyekuwa nimeshupaza shingo, yani sikio langu lilikuwa la kufa, lakini lilikuwa halisikii dawa. Mimi ni mtu niliyekuwa najali pesa. Leo hii nitaenda kumwambia nini mtu? Kwamba ndani kwangu sina amani, sina furaha. Nawezaje? Hela kweli zipo, lakini ninayoyapitia na ninayokuwa ninayatamani vitu viwili tofauti. Nilikuwa natamani ndio niolewe na mwanaume wa kifahari, mwanaume mwenye pesa, Lakini pia kuwe kuna mapenzi ndani yake. Lakini mimi hilo swala sikulipa kipaumbele. Kipaumbele changu cha kwanza ilikuwa ni pesa tu. Ulikuwa ukimwomba pesa yule mwanaume anakupa, lakini hasemi chochote. Labda kwenye zile ndoa za kawaida unaweza ukamwomba mtu pesa. Mume wangu, naomba pesa, naomba labda 200,000. Anaweza hata akakuuliza ya nini, unaenda kufanya nini, basi tu akuulize. Lakini wa kwangu alikuwa akinipa tu pesa, hazungumzi. Nilianza kujibadilikia zaidi, nikavaa zaidi, nikajipamba zaidi, nikajitahidi kuishi kama mwanamke anayepokea matunzo kwa mume wake. Lakini kadri nilivyojitahidi ndivyo nilivyokuwa mbali zaidi. Nasogea na yeye anakwenda. Na siku moja sikuvumilia tena. Nilimkuta sebuleni kimya kama kawaida yake. Niliamua kuongea kwa sauti yenye maumivu. Cletus, mimi ni nani kwako? Alinyanyua macho taratibu na kunitizama. Unamaanisha nini? Nilihisi hasira inanipanda zaidi. Unaniona kama mke wako kweli? Au nimekuja kuishi hapa kama mgeni? Alikaa kimya kwa muda, sekunde zikapita, kisha akasema kitu kilichonivunja vunja ile siku. Alinijibu tena kwa utulivu, lakini ilikuwa ni maneno mazito sana. Sio kila ndoa ina mambo unayoyafikiria. Oh, nilishtuka sana. Unamaanisha nini Cletus?
Alisimama akaniacha pale bila majibu. Aliingia ndani na kulala. Siku chache baadaye nilikuwa napanga nguo zake. Nilifungua drawer ile ile niliyoifungua ile siku na kukuta zile dawa. Lakini na ile siku nilizikuta bado zipo pale pale. Safari hii nilizichukua zote. Nilizichukua zote, niziangalie kwa uzuri. Moyo wangu ulikuwa unapiga kwa kasi sana. Nilianza kusoma majina yake vizuri, kufuatana na maana zake kwenye simu nilikuwa nazitafuta. Nilitafuta kila mahali niweze kuelewa. Nikaingia kwenye website za matabibu wakubwa, ChatGPT na sehemu nyingine nyingi zinazoweza kueleza kwa uzuri zaidi. Nilikutana na majibu ya ajabu sana. Sikutegemea kama huyu mtu pamoja na pesa alizokuwa nazo angeweza kuwa na shida kama hizi. Machozi yalinitoka. Yalinitoka bila kujizuia. Hakuwa na uwezo wa kuwa mwanaume niliyemtegemea. Na alijua tangu mwanzo. Nilikaa chini nikashika kichwa changu. Kwa hiyo nilichagua pesa badala ya ukweli. Na sasa nimefungwa kwenye ndoa isiyo na uhai. Hapo ndipo ukweli ulipoanza kuniingia pole pole kwa maumivu makali. Sikuwa na ndoa, nilikuwa na taswira ya ndoa. Na bado sikuwa ninajua, sikuwa ninaelewa bado. Hii ilikuwa ni mwanzo tu wa maumivu. Nilipogundua ukweli kuhusu dawa nilidhani ndio mwisho wa maumivu yangu, lakini nilikosea. Kwa sababu siku ile ile nilianza kuona kivuli kingine ndani ya ndoa yangu. Lakini bado kuna akili nyingine ikanijia, ikaniambia kwamba kwa nini nisivumilie? Zile ni dawa tu, ina maana yupo anajihangaikia yeye mwenyewe kuwa sawa, anajaribu kujitibu hata kidogo. Ina maana ipo siku tu atakuwa sawa, wala nisiwe na haraka kwenye hilo ninalolihitaji. Nisiwe na haraka. Nilijipa matumaini, nikajipa uvumilivu. Usiku mmoja Kretus alipoingia bafuni, simu yake iliita. Sikukusudia kuiangalia, lakini jina lilionekana kwenye skrini. Jina lililonizuia kupumua. Jina lililokuwa limeseviwa vizuri, likiwa limejaa makopa kama yote. Emoji zilikuwa za kutosha. Moyo wangu ulisimama, nikashika simu kwa mikono inayotetemeka, lakini nilipojaribu kuifungua haikufunguka. Niligundua kuwa Kretus alikuwa amelock simu yake kwa siri. Tena password alikuwa ameshabadilisha tayari. Nilirudisha simu mahali pale ilipokuwa haraka sana. Kama mtu aliyekuwa ameiba kitu, yani nikakwapua nikarudisha tena. Kitu kilivunjika kimya kimya kwenye moyo wangu. Sikusema chochote kwa Kretus. Nililala. Siku iliyofuata sikuweza kuvumilia tena. Mimi kwa utulivu wa bandia sikuweza. Nikamuuliza Kretus, Roshni ni nani? Nilimuuliza. Alinitazama kwa sekunde chache kisha akavuta pumzi. Hakuna kitu cha kukuhusu. Achana na mambo ya watu. Nilihisi kama nimepigwa usoni. Hakuna kitu kinachonihusu ndani ya ndoa yangu kweli? Alisimama akanitizama kwa macho yasiyo na hisia kabisa. Usichukie. Usichukie. Akasema hivyo na kuondoka. Kuanzia siku hiyo niliishi kwenye mashaka sana. Kila simu nilifikiri ni ya huyo mwanamke. Kila kukicha nilihisi kuna siri ambayo alikuwa ananificha. Kila ukimya wake niliona ni usaliti. Nilikuwa naishi ndani ya nyumba moja ambayo ni nzuri, kubwa. Tunaishi wawili tu, lakini akili yangu ilikuwa inapigana vita. Ilikuwa inapigana vita. Yaani haya yalikuwa ni zaidi ya matatizo ya kisaikolojia. Unaishi na mtu lakini ni kama unaishi peke yako. Na siku moja usiku nilisikia Kretus akiongea kwa sauti ya chini sebuleni. Nilisogea taratibu nikajificha nyuma ya ukuta. Siwezi kuendelea hivi, nimechoka. Kisha sauti ya mwanamke ikasikika ikimjibu, Lakini huwezi kumwambia bado. Moyo wangu ulianza kudunda kwa nguvu. Nikashika ukuta ili nisidondoke. Cletus alinyamaza kidogo kisha akasema kitu kilichokuwa kinaniumiza kabisa. BHUJU anaanza kugundua kila kitu. Baada ya hapo ukimya ulitawala. Nikahisi ni huyo mwanamke wake. Nikasikia tena sauti. Basi umwache kabla hajawa hatari kwetu. Nilikata pumzi. Kwetu? Huh? Yaani kwao? Mimi sijawa hatari? Nilirudi chumbani kimya kimya, machozi yalianza kushuka bila sauti. Usiku huo Cletus hakulala nyumbani. Nilikaa kitandani peke yangu, nikiangalia tu dari. Nilijiuliza, niliingia hapa kama mume au kama sehemu ya mpango wake? Kwa mara ya kwanza nilijijibu mwenyewe ukweli mchungu, nilikuwa sehemu ya mpango wake. Na siku zilizofuata Cletus alianza kubadilika zaidi. Hakurudi nyumbani siku kadhaa. Alianza kunikwepa kabisa. Na huyo mwanamke wake alikuwa ni kivuli ambacho kilikuwa hakionekani kabisa, kinachoongoza kila kitu. Nilijaribu kuongea, lakini kila mara nilifungwa mdomo. Wakati mwingine nilipojaribu kuongea kwa kutumia nguvu, alinirushia pesa akijua kwamba mimi napenda pesa na pale nimefuata pesa zake tu. Ushaikuwa unalalamika kuhusu jambo fulani afu mtu anakujibu kwa kitu kingine. Sasa mimi ninahangaikia ndoa yangu, ananijibu kwa pesa. Kumaanisha nini? Asijue kuwa nimeanza kubadilika na kuona umuhimu wa mapenzi ndani ya ndoa. Mimi sikuwa yule tena niliyekuwa ninapenda pesa. Nilikuwa nimeshaanza kuwa mwanamke mwenye hisia. Nilikuwa nimeweka ndio hisia zangu mwanzo mbali, lakini sasa nimeshaanza kurudi kwenye mstari. Nilianza kupoteza nguvu. Nilianza kupoteza hamu ya kila kitu. Pesa zilikuwa ndani ya nyumba lakini hazikuwa na maana tena. Nina kila kitu lakini sina kitu. Huo ndio uliokuwa ukweli ambao nilikuwa ninauishi. Siku moja nilipokea message isiyo na jina. Ukiendelea kuuliza maswali, utapoteza zaidi ya ndoa. Nilikaa kimya. Kwa mara ya kwanza sikuogopa kupoteza ndoa. Nilianza kuogopa kitu kingine tena. Ukweli kamili wa Cletus. Ni nani? Anafanya nini? Ana nini? Nilipopokea ile meseji inayosema ukiendelea kuuliza maswali utapoteza zaidi ya ndoa, nilikuwa jasiri. Sikuogopa tena. Lakini badala yake nilikuwa nimechoka. Nilijua tayari kuna kitu kikubwa zaidi nyuma ya Cletus, na mimi nilikuwa nimeingia ndani yake bila kujua. Usiku ule Cletus alirudi nyumbani mapema tofauti na siku zote. Hakusema neno. Hakunikaribia. Alikaa sebuleni kwa kimya kizito sana, kana kwamba mtu anayengoja hukumu. Nilimsogelea kwa utulivu. Nataka ukweli wote Cletus. Alifungua macho yake kwa sekunde chache kana kwamba mtu aliyekuwa amechoka kuficha kila kitu kwa muda mrefu. Akaniambia, umefika mwisho wa mchezo ambao hukujua pale ulipouanza BHUJU. Pole sana. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu sana. Roshni sio mwanamke wangu na sio mwanamke wa kawaida. Ni dhahabu ambayo siwezi kuitupa kamwe. Nilikaa kimya kumwacha Cletus aongee yote aliyokuwa anataka kuyaongea kwa wakati ule. Yeye ni sehemu ya biashara yangu ya zamani na watu ninaowadai. Nilishtuka. Biashara gani? Niliuliza haraka sana. Akanitizama moja kwa moja. Biashara ya hatari ambayo niliifanya na nikaifanya na nikaendelea kuifanya na imenifanya niyaishi haya maisha yote ninayoyaishi. Nilihisi miguu inalegea. Aliendelea kuzungumza. Nilipokutana na wewe nilikuwa nakimbia matatizo. Nilihitaji mtu wa kuonekana kama sehemu ya maisha yangu mapya. Na wewe ulikuwa rahisi sana kuamini kwa sababu ulikuwa unahitaji mwanaume mtanashati kama mimi. Kimya kilijaa chumbani. Moyo wangu ulivunjika kwa mara ya pili, nikatetemeka.
Kwa hiyo sikupendi hata kidogo. Kwa hiyo sikupendwa hata kidogo? Nilimuuliza. Nilijaribu kukupenda, lakini maisha yangu hayajanipa nafasi BHUJU. Nilicheka kwa uchungu sana ile siku. Kwa hiyo nilikuwa nani kwako? Mbona kama tulifunga ndoa? Alinishika mkono kwa muda mrefu na kunivuta kana kwamba anataka kuninong'oneza kitu. Ulikuwa mlango wa kutokea. Na Roshni alikuwa sehemu ya mpango wa kunilinda. Lakini sasa kila kitu kimeharibika. Nilihisi kama dunia imenizunguka inanisaliti. Nilikaa chini kimya. Machozi yalianza kushuka pole pole, lakini safari hii hayakuwa ya kulia kwa mapenzi, yalikuwa ya kuaga udanganyifu. Kwa hiyo hakuna kitu halisi kilichowahi kuwepo? Kretus alishusha pumzi taratibu. Kilikuwepo. Kilikufa mapema sana kwa sababu ulinichunguza na kuendelea kunichunguza. Kumbe yote niliyokuwa ninayafanya na yaliyokuwa yanafanyika pale mbele ndani ya nyumba alikuwa anayajua. Yote niliyokuwa ninayafanya alikuwa anayajua. Nilishtuka sana, lakini haikuwa kwa sababu ukweli wote nimeshaujua basi ilikuwa inatosha. Kama nimeshajua nilikuwa sehemu ya mpango, haina shida hata kama akijua. Ameshaniambia kila kitu. Na asubuhi iliyofuata nilikusanya vitu vyangu. Hakukuwa na ugomvi tena. Hakukuwa na maumivu ya kupigania kitu kisicho hai. Nilitoka nje ya nyumba kimya kimya. Kretus hakuja kuniita. Roshni hakutokea. Hakukuwa na vita tena, kulikuwa na mwisho. Baada ya hapo nikamwambia rafiki zangu yote aliyonikuta. Hawakucheka, hawakunicheka, lakini walijua kwamba nilikuwa nakosa vitu vingi sana. Wakanitia moyo, wakanifariji. Niliungana nao nikijifundisha vingi, nikijua wazi kuwa nipo ndani ya ndoa, lakini nimekimbia kutokana na matatizo yaliyopo. Siku zilipita, miezi ikapita. Nilijenga maisha yangu upya, sio kwa ajili ya pesa, bali kwa ajili ya thamani yangu mimi mwenyewe. Biashara yangu ikawa kubwa zaidi, jina la BHUJU likabadilika na kuwa ishara ya mwanamke aliyeamka, aliyeamka kutoka usingizini. Nilijifunza kitu kimoja kikubwa sana: mapenzi bila ukweli ni kifungo, pesa bila amani ni mzigo, na kujipotezea tu wakati ambao ulipaswa ungefanya vitu vingine vingi. Lakini kuwa na mtu mwingine ambaye hakujali ni hasara kubwa kuliko zote. Ni hasara kubwa kuliko zote. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi na AckoStory, kisa chetu cha huyu mpendwa wetu BHUJU kimeishia hapa. Hakikuwa kisa kirefu, lakini kilikuwa kifupi chenye funzo kubwa sana kwa sisi wanadada ambao tunajali sana pesa kuliko kitu kingine. Na siku hizi wanakuambia kwamba mwanamke atamlinda mwanaume kwa maombi na mwanaume atamlinda mwanamke kwa pesa. Sasa katikati ya kukulinda na hizo pesa, kama hamna upendo ndani yake ni bure. Tumeshajifunza kwa ndugu yetu huyu BHUJU. Aliingia kwenye jumba ambalo lilikuwa na kila kitu, lakini amani ya moyo, upendo, kujali havikuwepo ndani yake. Aliona ni kama mzigo mzito kwenye mabega yake. Basi mimi nikuage. Mwisho wa kisa hiki sio kana kwamba tumemaliza. Hapana, ni mwanzo wa vigongo vingine vizuri na vikali zaidi. Vipo kwa ajili yako wewe. Vipo kwa ajili yako wewe. Nikutakie wakati mwema, nikutakie shughuli njema za kila siku. Bye bye.